Na mtazamaji, matayarisho ya siku ya Jamhuri yamehitimishwa siku ya leo. Viongozi wa serikali wamesema wamekaribisha wageni wote wakiwemo wanachama wa upinzani. Wageni takriban 20,000 wanatarajiwa kuhudhuria sherehe za kesho, wakiwemo viongozi kutoka kwa kampuni za kimataifa kama vile Google, Microsoft na Twitter. Mwanzilishi wa mtandao huo wa jamii wa Twitter, Jack Dorsey, ambaye ana utajiri wake ni wa karibu shilingi trilioni 1, yupo nchini ambako tayari amewekeza takriban shilingi milioni 250 kwa kampuni za teknolojia za humu nchini. Rais William Ruto amesema siku ya Jamhuri ya mwaka huu itakuwa tofauti kabisa kwa sababu teknolojia itakuwa lengo kuu katika sherehe za kesho. Katibu Mkuu usalama wa ndani Raymond Omolo amesema wageni wanatarajiwa kuingia kwa uwanja wa Nyayo saa 12 asubuhi.
In terms of security, we have adequate preparations and we are working very closely with the security personnel. So Kenyans should not be worried about their security for those who will be coming into the stadium as part of the celebrations and across the country.
Going forward, this government has no discrimination against any Kenyan who wants to attend. Just like it is not going to give special attention to any Kenyan, because they can come in the way they want. But when you mention about the Prime Minister, former Prime Minister, and many other people, they are as welcome as everybody. So no, there are no problems there.